Wahenga hunena hayawi hayawi huwa, lakini wahenga hao hao husema hauchi hauchi hucha. Hatimaye mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ametambulishwa rasmi katika klabu ya mitaa ya Twiga na Jangwani, klabu ya wananchi Yanga, ikiwa ni miongoni mwa usajili wao mpya kwa ajili ya msimu 2024-25. Chama ambaye tarehe 18 ya mwezi huu alitimiza miaka 33 ni mchezaji ambaye alizua gumzo kubwa kuelekea katika msimu wa 2024-25. Tetesi zilikuwa nyingi, akawa ameteka karibu majadiliano mengi kuhusiana na usajili mpya kwa msimu ujao 2024-25, akiwa ndiye gumzo haswa. Na sasa Yanga wametimiza kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa muda mrefu kwamba Chama anakwenda kutua katika klabu hiyo. Faida za haraka haraka bila kuchelewesha muda ni kwamba Chama anakwenda kuinufaisha Yanga katika maeneo yote mawili, ndani ya uwanja pale pa kuchezea, lakini pia nje ya uwanja, eneo muhimu zaidi la kibiashara, eneo la kiuchumi, kwa sababu klabu licha ya kutoa burudani, lakini mwisho wa siku mpira wa miguu hivi sasa ni biashara, tena biashara yenye fedha nyingi. Clatous Chota Chama anainufaisha Yanga kwa sababu anatoka kwa watani zao wa jadi Simba akiwa huru. Kwa lugha nyingine, Yanga wamempata Chama bila kutumia hata senti 5 ya kumnunua kule alikokuwa. Badala yake, urahisi waliopata Yanga ni kufanya mazungumzo binafsi baina yao wao kama taasisi na mchezaji mwenyewe Clatous Chota Chama juu ya maslahi yake binafsi, tunasema personal terms. Ndio, kwa sababu vinginevyo kama wangempata akiwa katika mkataba kama ilivyo kwa wachezaji wengine, Yanga wangelazimika kuilipa fedha hiyo klabu inayomiliki, lakini pia kuzungumza na mchezaji mwenyewe na kumpa maslahi yake. Kwa lugha nyingine, wangeingia gharama mara mbili ambazo ni kawaida kwa mchezaji ambaye unamtoa akiwa kwenye mkataba na taasisi nyingine. Lakini Yanga wamempata bure bure beleshi, hata walipe kiasi gani, lakini kuna faida nyingine wanaipata Yanga ya kibiashara. Sasa tuangalie katika maeneo haya mawili ambayo Yanga watanufaika nayo kupitia Chama. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu zaidi ni uwanjani. Hapa tunazungumzia football terms, yaani yale ambayo Yanga wanaweza kunufaika kutoka kwa Chama kwa uwanjani. Iko hivi, Yanga chini ya mwalimu wao Miguel Gamondi, Mwargentina huyu hupenda kutumia mfumo wa moja golikipa, halafu kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Chama anafahamika wazi, yeye yumo katika kundi hili la wachezaji watatu hapa. Yeye ni kiungo ushambuliaji ambaye hutokea upande wa kushoto kama winga wa kushoto, lakini timu inaposhambulia huingia ndani kwa sababu guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Anapoingia ndani anapata fursa ya kuweza kufunga ama kutoa pasi saidizi za mabao kwa wenzake. Wakati huo huo akitoa fursa kwa beki wake upande wa kushoto kupanda juu kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Lakini pia Chama huweza kutoka upande wa kulia akiwa kama orthodox winger kwa sababu guu lake lenye nguvu ni la kulia. Lakini hata hivyo mara zote Chama si miongoni mwa wachezaji wenye hulka na tabia za winga. Hana kasi kihivyo kwa umri wake wa miaka 33. Kasi yake kubwa iko kwenye brain, kwenye akili, kwenye kichwa ambako huwezesha wenzake kucheza vyema, lakini mwenyewe kutafuta nafasi za kufunga. Chama anainufaisha pia Yanga katika namna ya uwezo wake wa kumiliki mpira, kuupokea, kupiga chenga na kuwaza kabla ya tukio, hivyo kutengeneza nafasi kwa wenzake kufunga. Lakini pia Chama mara zote amekuwa na athari kubwa kwa wapinzani kwa kufunga mabao ama kutoa pasi saidizi za mabao. Ni eneo hilo ambalo Yanga watanufaika, na mfano uko wazi kwamba Yanga kwenye mchezo yao baada ya golikipa wakiwa na viungo, wakiwa na mabeki wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu ushambuliaji. Eneo hili Chama huweza kucheza kutokea kulia, kutokea kushoto, kutokea kati, na pia hupatikana wakati mwingine katika eneo ambalo hucheza mchezaji wa safu ya ushambuliaji, mshambuliaji kinara. Chama huwa anapatikana hapo pia. Huwa hatabiriki katika eneo lote la mwisho la wapinzani pindi timu yake inaposhambulia. Chama huleta madhara muda wote. Na mfano uko wazi, msimu uliopita wa 2022 2023, Chama ambaye baadhi ya watu husema kwamba kiwango chake kimekuwa kikishuka hadi siku hadi siku kutokana na swala la umri, inawezekana ikawa ni kweli, lakini unapozungumzia kiwango cha Chama kushuka sio sawa na mchezaji mwingine. Chama aliyeshuka kiwango, na takwimu zitathibitisha muda si mrefu nitakuonyesha, huwezi ukalinganisha na wachezaji wengine wengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mfano, msimu huu 2022-2023 Chama alicheza mechi 22. Chama akacheza kwa dakika 1883. Katika dakika hizi alizocheza Chama Akapiga mashuti shots, alipiga mashuti 35, Kati ya hayo 17 alilenga lango, Chama akafunga mabao 4, Chama akatoa pasi saidizi za mabao 14, akachangia mabao 32 kati ya mabao, akachangia mabao 18 kati ya mabao 75 aliyofunga Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022-23. Utaona hapa kwa wastani kwa dakika alizocheza Chama alikuwa anasababisha bao moja kila baada ya dakika 105. Ndio kwa sababu ya mabao aliyofunga 4, ongeza na pasi za mabao 14, mabao 18 katika dakika 1883 alizocheza ndizo zinazokupa wastani huu wa kuipa faida klabu yake ya Simba aliyokuwa akiichezea bao moja kwa wastani wa kila baada ya dakika 105. Ni kiwango cha juu mno. Na Chama akamaliza akiwa ndiye top assist provider, ndiye mchezaji aliyetoa pasi saidizi za mabao nyingi kuliko wachezaji wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2022 2023. Lakini kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu 2022-2023 ambapo Simba walifika hatua ya robo finali wakatolewa kwa penalti na Wydad Casablanca ya Morocco, Chama alicheza kwa dakika 719 katika mechi zote 8 walizocheza Simba kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Simba walipaswa kucheza, walicheza dakika 720, yeye alicheza dakika 719. Kwa lugha nyingine alikosa dakika moja tu katika mechi zote za Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali Simba alipotolewa. Katika dakika hizi Chama akawa ndiye aliyepiga mashuti mengi kuliko wachezaji wote, alipiga mashuti 14, kati ya hayo 8 amelenga lango. Chama akafunga mabao 4, Chama akatoa pasi saidizi ya bao 1, Chama akachangia mabao 5 kati ya mabao 11 waliofunga Simba katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali walipotolewa na Wydad Casablanca. Sasa utaona mchango wake huu wa mabao kwa Simba, lakini kwenye kushambulia, lakini pia ndiye aliyekuwa pasi master wa Simba katika michuano hiyo Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu 2022-2023 akitoa pasi 310 na kuwa ndiye pasi master wa Simba katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali ilipotolewa. Huyu ni Chama 2022 2023. Nachukulia kama mfano kuona namna gani labda kiwango chake kinaonekana kimeshuka kwa viwango vyake yeye binafsi, si kwa kulinganisha na wachezaji wengine. Kwa sababu gani? Msimu huu wa 2023-24 uliohitimishwa hivi karibuni, Chama alifanyaje? Katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Chama ndani ya Simba akapunguza idadi ya mechi za kucheza, na ndio maana unaweza kusema kweli Chama amepungua kidogo mchango wake ndani ya Simba kulinganisha na msimu kabla ya msimu uliomalizika wa 2023-2024. Kwa sababu gani? Kutoka mechi 22 msimu huu wa 2023-2024 Chama akacheza mechi 21. Kwa hiyo unaona hapo wanaosema Chama amepungua kidogo, ndio kwenye uvujaji jasho kutoka mechi 22 zimekuwa 21, imepungua mechi moja. Je, mechi moja ni mjadala? Hapo unaweza ukajiuliza ukaona kana kwamba kweli amepunguza uchezaji na kuitumikia kwake Simba, lakini tofauti ndio hii mechi moja. Dakika hapa alicheza dakika 1883, lakini hapa katika msimu 2023-24 Chama kacheza dakika 1582. Ndio kupungua kwenyewe kunakozungumzwa huko. Chukua 1883 toa 1582. Ni around dakika 300 hizi. Yes, dakika 300. 300, 301 bila shaka. Ndio 301 ukijumlisha 1582 utapata dakika 1583. Ni dakika 301 ndio zimepungua. Yes, ni kiwango cha juu unaweza kusema. Lakini kucheza kwake akafanyaje katika dakika hizi? Kapiga mashuti shots. Chama kapiga mashuti 27. Kumbuka msimu wa nyuma yake alipiga mashuti 35. Kwa hiyo hapa amepunguza mashuti 8. Lakini ya kulenga lango 17. Msimu uliopita wa nyuma yake 2022-23 Chama alipiga mashuti 35, 17 alilenga lango. Msimu wa 2023-24 Chama kapiga mashuti 27, 17 amelenga lango. Ala, kumbe kwa mashuti ya kulenga lango idadi imefanana. Lakini kwenye mashuti haya Chama kafunga mabao 7, katoa asisti 6, akichangia mabao 13 kati ya mabao 59 waliofunga Simba msimu wa 2023 2024. Lakini kwenye msimu uliopita tunakumbuka alifunga mabao 4 akatoa asisti 14 akichangia mabao 18. Safari hii amechangia mabao 13. Kwa hiyo unaona yamepungua mabao mangapi? 5. Lakini ukiangalia kwa ujumla Simba yenyewe imepungua uwezo wake, sio tu Chama peke yake katika ufanisi wa kufunga mabao, kwa sababu Simba msimu 22-23 ilifunga mabao 75, Simba ya 2023-24 imefunga mabao 59. Kwa hiyo haistaajabishi kwa yeye Chama naye kuonekana ameathirika. Ni kwa sababu ya timu nzima kwa ujumla, kwa sababu mpira wa miguu ni teamwork, sio individual work. Haitarajii kiwango chako peke yako kuleta athari kwenye timu. Lakini sasa ukiondoa eneo hili ambalo unaona Chama kwa mabao 13, maana yake sasa yani aliyofunga mwenyewe na assist amechangia bao moja kila baada ya dakika 121 kwa msimu wa 2023-24 ndani ya klabu ya Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini msimu uliopita ilikuwa kila baada ya dakika 105. Kweli unaweza kusema Chama hapa amedrop kidogo kwa sababu alikuwa anasababisha bao kila baada ya dakika 105 msimu wa 22-23, lakini msimu uliopita uliomalizika hivi karibuni 23-24 anachangia bao kila baada ya dakika 121. Lakini huyu ni Chama kwa viwango vyake mwenyewe. Vipi kuhusu wachezaji wengine? Kwa mfano ukiwalinganisha na Chama, Chama ndani ya Simba msimu huu wa 23-24 ndiye top assist provider, pasi zake 7 hakuna anayemfikia ndani ya Simba kwa kutoa pasi saidizi za mabao kwa wengine, ingawa amecheza mechi 21 tu, ingawa amecheza dakika 1582 kati ya dakika 2700 za ligi nzima zitokanazo na mechi 30. Lakini Chama amechangia mabao 13. Mabao 13 amemfanya ndiye mchezaji namba 2 kwa kuchangia mabao mengi ndani ya Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu kinara ni Saido Ntibazonkiza aliyefunga mabao 11 akatoa assist 3, kachangia mabao 14. Lakini kati ya haya mabao 7 ya Ntibazonkiza ni ya penalty. Yeye ndo alikuwa penalty taker, ndio. Na Saido Ntibazonkiza alicheza dakika nyingi kuliko Chama. Saido yeye alicheza mechi 26, dakika alizocheza Saido Ntibazonkiza ni dakika 1815 kusababisha faida ya mabao haya 14 kwa Simba, ambayo amemzidi bao moja Chama aliyecheza dakika 1582. Unaweza ukapima mwenyewe hapo kuona ni namna gani. Lakini wachezaji wengine wa nafasi yake, kwa mfano ndani ya Simba, Kibu Dennis Prosper, yeye katika mpangilio wa Simba kwenye kucheza ilikuwa mara nyingi kikosi chao cha kwanza Chama anakuwa kushoto katika mfumo wao wa kuwa na viungo wa ushambuliaji watatu, Chama kushoto, katikati ni Ntibazonkiza, kulia ni Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper kwa kulinganisha naye alikuwa yeye amecheza mechi 21 kama Chama. Chama mechi 21, Kibu Dennis Prosper pia kacheza mechi 21. Katika mechi 21 alizocheza Kibu Dennis Prosper, mechi 21 alicheza kwa dakika 1265, lakini akapata nafasi ya kufunga. Kivipi? Akapiga mashuti shots. Kibu Dennis Prosper akapiga mashuti 22. Kati ya hayo 9 amelenga lango, akafunga goli moja, akatoa asisti 3, kachangia mabao 4 msimu mzima. Yes, wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo unaweza ukaona Chama kachangia mabao 13, winga mwenzake kwa upande wa kulia kachangia mabao 4. Kwa hiyo unaposema Chama kidogo amedrop kwa viwango vyake, ndiyo, lakini viwango vyake hivyo unavyosema amedrop kulinganisha na wachezaji wengine ndani ya Simba kwa mfano, utagundua bado mchango wake ni wa juu mno na ulikuwa muhimu ndani ya Simba ambao ni watani wa jadi wa Yanga. Hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Chama kutoka dakika 719 alizocheza msimu wa 2022-23, msimu wa 2023-24 kacheza dakika 488 ambazo unaona hapa zimepungua dakika kadhaa. Lakini pamoja na kucheza kwake kwa dakika hizi, bado Chama akawa miongoni mwa walioisaidia Simba kufika katika hatua nyingine ya robo fainali, ambapo safari hii walitolewa na Al Ahly ya Misri kwa mabao 3-0 baada ya mechi ya kwanza kwa Mkapa kufungwa 1-0 na kisha Misri kwenda kufungwa 2-0, jumla wakafungwa 3-0. Chama akichangia katika safari ya Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka robo fainali, akichangia mabao mawili ya moja kwa moja, kwa maana kufunga moja na asisti moja. Clatous Chota Chama mabao mawili kati ya mabao 9, ingawa alicheza kwa muda mfupi kwa sababu Simba imecheza dakika 720 kutokana na mechi 8, 6 za hatua makundi, 2 za robo finali zile dhidi ya Al Ahly, yeye dakika 488. Kwa hiyo utaona kwa mchango huu ni reasonable. Yes, unaendana si vibaya, mabao mawili kati ya mabao 9. Hapa tumezungumzia mchango wa mabao moja kwa moja. Sizungumzii pre-assist, yani pasi kabla ya pasi saidizi ya mabao, ambapo Chama amekuwa mzuri sana katika eneo hili. Hilo sijalihesabia kwa sababu kwa mfano katika mechi muhimu ya kujihakikishia nafasi ya kufuzu kwa hatua ya robo finali kutoka kwenye kundi lao la B, walipokuwa na Wydad, walipokuwa na Jwaneng Galaxy, walipokuwa na ASEC Mimosas. Simba walicheza na Jwaneng Galaxy kwa Mkapa. Chama mechi ni kama aliibeba mwenyewe.
Ndiyo, alifanya mambo mengi ya kuwadhuru Jwaneng Galaxy, ambapo mwisho wa siku Simba walishinda kwa mabao 6 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ukiangalia kwenye mabao unaweza usikute idadi ya kutosha, lakini namna alivyoibeba mechi ile, namna alivyokuwa akicheza na kuwarahisishia kazi wenzake, unagundua Chama alikuwa bado mzuri uwanjani kwa kiasi kikubwa na ni tegemeo. Cheza ya Simba wanapokwenda kushambulia kutoka eneo la progression, ambapo mpira hupokewa kutoka kwa mabeki, kutoka kwa kipa na kwenda kwenye eneo la ubunifu linalohusisha kina Chama, Saido Ntibazonkiza pamoja na Kibu Denis Prosper, na kisha kwenda kwa mshambuliaji kinara. Mipira kwa kiasi kikubwa ili iende vizuri ndani ya Simba ilikuwa ikipita kwa Clatous Chota Chama, lakini Yanga wamempata. Maana yake yale aliyokuwa akiyafanya Simba ni dhahiri anaweza akafanya kwa mwalimu Miguel Gamondi ambaye anaongezewa makali zaidi, kwa sababu ni katika eneo hilo la Chama kwenye kucheza uwanjani ndipo unampata Maxi Mpia Nzengeli ambaye msimu uliomalizika amefunga mabao 11, ametoa asisti 2 ndani ya Yanga. Lakini kuna Peodoh Pacome Zouzoua aliyefunga mabao 7, asisti 4 ndani ya Yanga. Ni eneo hilo analocheza Chama ndipo ambapo pia unamkuta Stephane Aziz Ki aliyekuwa mfungaji bora katika ligi kuu akifunga mabao 21, asisti 8, akichangia mabao 29. Na wachezaji wengine kama Mudathir Abbas aliyefunga mabao 9 akitoa asisti 3. Yeye kama kiungo wa ukabaji katika mfumo wa 4-2-3-1, wale wawili huwa anamwacha Khalid Aucho Doctor akiwa anashirikiana vyema na walinzi wao wakati katika kuhakikisha lango lao linakuwa salama, kuepuka mashambulizi ya kushtukiza pindi wao wanaposhambulia. Mudathir Abbas ana advance, anapana na kuwa sehemu ya viungo wa ushambuliaji, miongoni mwa washambuliaji wasaidizi wa mshambuliaji kinara wa Yanga wakati wanapokwenda kushambulia, na hivyo anacheza maeneo hayo ambayo Chama hucheza pindi Yanga inaposhambulia. Kwa lugha nyingine, Yanga ameongeza makali zaidi ndani ya uwanja. Faida ya pili, hapa pote nilikuwa nazungumzia kwa kugusia faida za ndani ya uwanja ambako mwalimu Miguel Gamondi anaongezewa silaha nyingine, kwa sababu Chama pia ni mzoefu wa kutosha, ni mchezaji nyota aliyewahi kufanya makubwa pia ndani ya timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo, hata katika fainali za AFCON zilizopita kule nchini Ivory Coast. Chama alikuwa miongoni mwa wachezaji wa Zambia walioshiriki fainali hizo, ikiwa ina timu ambayo imejaa nyota wengi wanaocheza soka la kulipwa nje ya bara la Afrika. Wachache wanacheza ndani ya Afrika, akiwamo Clatous Chota Chama ndani ya kikosi hicho cha timu ya taifa ya Zambia. Lakini kwa uzoefu wake huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, fainali za AFCON, qualifiers za kombe la dunia, sasa Yanga wamepata uzoefu huu kutoka kwa mchezaji nambari 17 uwanjani aliyekuwa Simba. Huyu ni Clatous Chota Chama. Nje ya uwanja sasa, faida nyingine sasa, hizi sasa ni faida za kibiashara. Tunasema economic benefits ambazo Yanga wanakwenda kupata. Haijalishi Chama yupo kwenye kiwango kizuri ama Chama yupo katika stage ya kuteremka kiwango, vyovyote vile kwenye eneo la kibiashara linakwendana na jina goodwill ya mchezaji, jina lake alivyolijenga katika kipindi chote alichoonekana katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa mfano, Chama ni gumzo, tumeona hata katika tetesi za usajili yeye ndo alikuwa kinara katika mazungumzo ya kila mahala kuhusiana na uwezekano wa kutua Yanga. Yanga wamempata bure, lakini wanakwenda kupata mamilioni ya fedha, ndio kiasi ambacho hakisemekani. Wao ndo watakaojua zaidi kulingana na mipango yao ya kibiashara. Ni kwa sababu gani? Kwanza wamempata bure. Sasa maslahi binafsi atakayompa kitajwe kiwango chochote kile. Kwa mfano tu, najua Yanga hawajafanya hivi, lakini iwe hivyo hivyo kwamba Chama kwa mfano kapewa bilioni 1. Yes, yani Yanga iwagharimu shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kumpata Chama. Tanzania shillings bilioni 1 ni fedha nyingi sana, ndio. Kumbuka ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ukiwa na bilioni 1 yako kwa mfano, kila siku ukaamua kutumia shilingi 50,000, basi unaweza ukaishi miaka 54 na miezi 8 ndipo umalize noti ya mwisho katika bilioni 1, huku wewe hufanyi kazi, kazi yako kunywa juisi na kufuatilia kinachoendelea katika jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level. Sasa jiulize wewe sasa hivi una miaka mingapi? Alafu utumie 50,000 kila siku, utaishi miaka 54 na miezi 8 ndipo bilioni 1 iishi pindi ukiitia mkononi. Sasa fedha hiyo tufanye Yanga ndo amempa Clatous Chota Chama. Lakini fedha hizi zinarudi vipi? Zinarudi mara moja tena kwa kuleta faida kubwa zaidi pindi Yanga wakipiga hesabu zao vizuri, na naamini kitengo chao cha biashara, masuala ya masoko na manunuzi, kwa vyovyote vile watakuwa wamefanya hesabu hizi na kuona namna gani Yanga itaingiza fedha nyingi sana. Ndio, kivipi? Kama kwa mfano kwenye mauzo ya jezi, jezi ni dhahiri Yanga watauza jezi nyingi sana kupitia kwa partner wao GSM, na mwisho wa siku kinachopatikana na wao kitatunisha mifuko yao, kitatunisha akaunti yao za benki kutokana na kutwaliwa kwa Chama. Chama kwa sababu ni gumzo, hamasa ya manunuzi ya jezi pindi Yanga watakapozitoa itakuwa kubwa mno. Chukulia tu kwa mfano zimeuzwa jezi kopi milioni moja, milioni moja. Jezi milioni 1 chukulia ndo Yanga wanauza msimu mzima 2024-25. Ukizungumzia jezi milioni 1, halafu tukumbuke jezi moja kwa mfano iuzwe shilingi 35,000 fedha ya Kitanzania. 35,000 katika kopi milioni 1, hapa sasa unazungumzia shilingi bilioni 35 zitakuwa zimepatikana, ambazo hizi tunasema ni gross profits, yani ni faida ghafi. Hapa hatujaondoa gharama za uzalishaji, costs of goods produced, hapa hatujaziondoa. Hapa tunazungumzia faida ghafi. Ukiondoa na gharama za manunuzi, kwa vyovyote vile bado faida itakuwa kubwa sana kwa wahusika katika biashara hii. Ndio, sasa kumbuka Yanga assumptions ni kwamba ametumia bilioni 1, na hapa nazungumzia kopi milioni 1. Jiulize, hivi Yanga jezi kweli na bidhaa zao za vivazi, jezi maana zipo za aina tatu. Kuna home kit ile ya kuvaa ukiwa unacheza nyumbani, kuna away kit ya kucheza ugenini, halafu kuna ile nyingine ya tatu. Lakini pia kuna jezi za michuano ya kimataifa na jezi nyingine mbalimbali ambazo unajua klabu huzalisha kwa msimu, ikiwamo ya klabu yenye hadhi kama Yanga. Ni jezi za aina nyingi. Sasa kwa msimu mzima ziwe kopi milioni 1 inatengeneza bilioni 35. Zikiuzwa kopi milioni 2, milioni 2 unazungumzia shilingi bilioni 70, bilioni 70, billions, bills, 70. Lakini hizi ni faida ghafi, nasisitiza ni gross profits. Lazima uondoe gharama za uzalishaji ambazo hata hivyo ukija kuzitoa bado inabaki hela ya kutosha sana. Chama atakuwa amenufaisha Yanga katika eneo hilo. Lakini pia mvuto kwa mashabiki kwenye viwanja wanavyokwenda kucheza, manake Gates Collection, mapato yatokanayo na milangoni pindi Yanga anapokwenda kucheza, Chama akiwepo, kwa vyovyote vile itakuwa boosted, yatainuka kutokana na mvuto aliojijengea Chama katika misimu yote akiitumikia, akicheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye eneo hili la biashara naweza kutolea mfano mmoja tu. Klabu ya PSG wakati inamsajili Lionel Messi ilionekana anapata fedha nyingi mno, mshahara wa zaidi ya shilingi bilioni 40 za Kitanzania. Ndio. Sasa ilikuwa inaonekana ni mchezaji ghali, lakini kwa PSG kwenye hesabu zao wala sio ghali kihivyo, bali walinufaika zaidi. Kivipi? Ni kwa sababu alipotua tu katika klabu ya PSG siku ya kwanza ya utambulisho, PSG jezi zao ziliuzwa kopi 822,000 jezi ambazo ukikokotoa katika fedha kwa hela ya Kitanzania kwa siku hii moja zilipatikana kutokana na mauzo ya jezi shilingi za Kitanzania bilioni 244 kwa siku moja tu. Kumbuka mshahara wa Messi kwa mwaka ni around bilioni 40. Ilikuwa bilioni 40, bilioni 41, 42 mshahara kutoka PSG. Lakini kwa siku moja kama mapato yanakuwa roughly bilioni 244 ambazo ni gross anyway, kwa sababu kuna gharama hapa za uzalishaji lazima kuzitoa. Lakini bado faida ni kubwa mno kwa siku moja tu ya mauzo ya jezi siku alipotambulishwa. Sasa hesabu hizo hizo ndizo ambazo Yanga wanaweza kawa wamepiga kwa Clatous Chota Chama. Unatumia fedha nyingi kwa ajili ya kumlipa mishahara, bonuses na pengine signing on fee ambayo ni kwa yeye mchezaji ananufaika na wala sio kwenye taasisi yoyote. Sawa, zinaonekana nyingi kwenye makaratasi, lakini kama hesabu zao wakizipiga vizuri kibiashara, maana yake Yanga itavuna fedha nyingi zaidi kulinganisha na kiasi watakachomlipa Chama, hata kama kitafikia hii bilioni 1 nilotoka kuisema, ambayo pengine haiwezi kufika. Mimi nimetaja kama kiwango cha juu, bado Yanga itapiga fedha za kutosha sana. Mpira wa miguu ni biashara, tena biashara inayolipa fedha nyingi, na mfano wake ndio huu. Tumia fedha ili upate fedha. Fedha kwa mchezaji kama Clatous Chota Chama una uwezekano mkubwa wa kupiga fedha nyingi zaidi. Nimetolea mfano wa jezi, lakini pia kuwapo kwa mchezaji kama Chama kunaiongezea Yanga uwezo wake wa majadiliano kibiashara, nguvu katika majadiliano, tunasema bargaining power katika deals, katika deals za kibiashara, mikataba mbalimbali. Yanga inaongeza mvuto kwenye kikosi chake na kuvutia zaidi makampuni mengine yale yaliyopo kuendelea kubaki kwa kuona kwamba kuna value for money na kuwepo kwa fedha wanazotoa, lakini pia kuiongezea uwezekano wa kuvuta makampuni mengine zaidi. Lakini kupitia platform zao mbalimbali kama kwenye app yao na mitandao mingine ya kijamii, Yanga wanajiongezea wigo wa kuingiza fedha zaidi kupitia kile kitengo kinachoongozwa na meneja wao wa mawasiliano kwa umma, anazungumzia Ali Kamwe na timu yake kwa ujumla, kina Privadinho, Kina Abdul na wengineo. Kwa hiyo Yanga kwa Chama, kwa maoni yangu naona kana kwamba wamepiga bao mno, bao la ndani ya uwanja eneo la kuchezea, lakini bao kubwa zaidi kibiashara, hata kama Chama atakayecheza Yanga sio yule ambaye watu walizoea kumuona katika misimu mingine. Lakini hiyo nayo ni assumptions. Inawezekana Chama akaongeza kiwango zaidi, kwa sababu miaka 33 haimfanyi mchezaji kucheza chini ya kiwango, isipokuwa inategemea utimamu wake wa kimwili. Kama akiwa fiti, dunia inathibitisha hivi sasa wapo wachezaji wengi wenye umri zaidi ya miaka 33 bado wanaonyesha kiwango bora zaidi. Chama ni kete kubwa, Chama kete muhimu kwa Yanga, na bila kuzama sana, lakini faida kubwa ni hizo mbili ndani ya uwanja, ambapo Yanga inafukuzia ubingwa wake wa 4 mfululizo katika Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakiwapunguzia nguvu wapinzani wao wa jadi Simba kwa kumtoa Chama ambaye kipindi chote akiwa Simba yeye ni miongoni mwa wachezaji nyota ndani ya Simba kama takwimu nilivyotoka kuzionyesha. Lakini pia wanafukuzia taji la 4 mfululizo la kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Lakini pia Yanga wana mpango wa kufika mbali zaidi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya msimu uliomalizika 2023-24 kufika hatua robo fainali na kutolewa kwa mbinde na Mamelodi Sundowns kwa penalti 3-2. Ili kufanikisha yote hayo, Yanga inahitaji wachezaji bora, wachezaji wenye uzoefu, wachezaji ambao wameshathibitisha ubora kama mwamba huyu wa Lusaka Clatous Chota Chama. Kwa vyovyote vile, hii ni kete muhimu. Yanga wamejiimarisha zaidi kwa kumpata Chama ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lakini kila zuri alikosi changamoto. Changamoto za kuwapo kwa Chama ndani ya Yanga hazikosekani. Moja, juu ya kumvuruga Mwalimu Miguel Gamondi katika mpangilio wake wa kikosi. Mwalimu Miguel Gamondi atapata tabu ambayo hata hivyo ndio makocha wengi huipenda, yani kuwa na wachezaji wa ziada katika kila nafasi, na hivyo mwalimu kupata kazi ya ziada kufikiri nani amwanzishi, nani amweke nje. Kwa mfano, ndani ya Yanga tumeona Peodoh Pacome Zouzoua amethibitisha ubora wake kwa kiwango cha juu mno katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Maxi Mpia Nzengeli vivyo hivyo, Stephane Aziz Ki hali kadhalika. Sasa maeneo hayo nimetaja tu baadhi tu, hao watatu ndio ambayo Chama naye anakwenda kucheza. Maana yake ile equilibrium, ule mpangilio, mizania ya Yanga katika mfumo wake wa baada ya golikipa 4-2-3-1, Mwalimu Miguel Gamondi anatakiwa kufanya ziada kuhakikisha ama wachezeshe wote au unatoka kuwataja pamoja na Chama au abadilishe mfumo wake ili kuweza kumaccommodate Chama. Kwa hiyo ni dhahiri changamoto hizo bila shaka Chama atakuwa tayari kuzihimili, lakini pia na benchi la ufundi na Yanga kwa ujumla, hususan Mwalimu Miguel Gamondi, kwa sababu Chama pressure itakuwa kubwa kwamba apate nafasi ya kucheza, lakini kwenye mifumo yake pengine hatahitaji Chama dakika 90 katika kila mechi kwa sababu ya umri wake miaka 33, lazima ampangilie kwa hesabu zaidi ili asimuathiri na kukosa huduma ambayo anaitarajia kutoka kwake. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.